Fahamu.
Kwa kweli siku hiyo mimi nilitoka. Nilivyokuja kurudi naendelea na shughuli zangu, ndo nikafatwa napewa clip ya mtoto wangu mimi anachokiongea. Kwa kweli sikumuelewa yale maneno yake, namsikia tu kaongea hili kaongea hili, sikumuelewa. Nikaomba nipewe, yani kwa nini nimepewa ile clip, yani kuna nini? Ndo nikapewa taarifa, watoto wanasema kwamba baba anamtaja jina la yule nani yule baba kwamba ametuambia ametoa pabaya, wenyewe anasema pabaya, alafu anatuambia tushike, alafu anasema tulambe. Kwa kweli kilinistua hicho kitu, niliogopa kwa sababu sijalelewa mazingira hayo, niliogopa, nilitetemeka. Basi mimi nilipotoka nikasema mbona wakati natoka watoto niliwakabidhi walikuwa kwa mama Nuhu ndani. Hebu kwanza tuko haya maneno tusiyasikilize kwanza, tumfuate mama Nuhu niulize, kwa sababu mimi nilitoka mida saa 8 na hiyo ilikuwa mida saa 12. Tumuulize mama Nuhu kwani alikaa nao mpaka muda gani? Maana ni watu natoka walikuwa kwa wote ndani. Basi mimi nikaenda mpaka kwa mama Nuhu. Kufika mama Nuhu akasema mimi wametumika nao mpaka mida saa 10. Ilipofika mida saa 10 wale watoto wakatoka wakasema tunataka tuende uwani tukajisaidie. Anasema nikatoka nao na nikawasindikiza nikawasaidia. Walivyomaliza mimi nikarudi zangu ndani kuswali. Nilivyoswali nilivyomaliza nikawa nimelala. Yule mwanangu akarudi, wale wawili tena wakaenda kwa baba yao ambaye ni baba yake Ajira, wakaondoka. Kwa hiyo mimi nikawa nimeachana nao hapo. Basi nikamwambia, kwa hiyo mida saa 10 ndio ilikuwa hivyo. Nikauliza baada pale, baba yao akasema kweli walikuwa ndani, ila simu ya yule mtuhumiwa ilikuwa ndani kwangu, na ilipoita huyu mtoto akachukua akampelekea. Kwa hiyo kilichoendelea, kwa sababu babake ni mgonjwa na stroke yuko ndani, hakujua tena kilichoendelea. Ila baadaye mtoto akatoka akaenda kwa mama Salama. Mama Salama kama mzazi akastuka akaogopa, ikabidi sasa, kwa sababu yule mkewe hayupo na mwenyewe huwezi kumfuata kule ndani na sisi wenyewe wahusika hatupo, ikabidi sasa wafuate wapangaji wenzie kama wanawake wenzie, ndio wakaanza kulishangaa hilo jambo, wakatusubiri sisi turudi, ndio akaliongea hilo swala, ndio hapo ilikuwa hivyo.
Na mlivyorudi na kuhadithiwa kile ambacho kimetokea, kama wazazi mlifanya nini?
Mimi kwa kweli, kwa ile hasira nilokuwa nayo na yule mtoto ukiangalia baba yake hali aliyokuwa nayo, huyu ndugu yangu naye ana matatizo ya moyo ya muda mrefu, kwa kweli na mimi mwenyewe lilikuwa kama pigo. Lakini niliingia, nilimfuata yule baba kwa hasira na kumuuliza nini kwa nini kimetokea hivi, ila alikataa. Akasema mimi sijafanya kitu. Hawa watoto ndio kwanza mimi nilikuwa nawafukuza, wanaleta simu, lakini nilikuwa nawafukuza hapa ndani. Nilikuwa nawafukuza kweli, akawa kama mkali wa mpaka yule mtoto anaogopa. Basi alivyoongea vile nikasema mimi nikampa tu maneno ya hasira, lakini sio ya ku nani sana, kwa sababu kutokana yale mazingira na yeye anakataa. Basi nikampa tu maneno, na wewe unachezea Simba sharubu, hii ni serikali, utafungwa. Kwa nini unakuwa hivyo mtu na mke wako? Kwa nini unamdhalilisha mke wako? Kwa hiyo nikamsema kwa hivyo, nikaa nimemwachia pale, lakini bado akili yangu ikaniambia hapana, hebu twende polisi tukatoe taarifa. Tukisema tunyamaze, tuyafumbie macho, sisi tuna uwezo wa kusema basi sasa hivi aondoke ahame, lakini atakwenda Kinondoni, atakwenda Buguruni, litakuja kujirudia, bado wale ni watoto wetu, bado ni Watanzania. Kwa hiyo lazima twende kituoni tukatoe taarifa, taarifa zake ziwepo. Ndio tukaenda polisi, ilikuwa siku ya Jumanne jioni. Tukafika pale kaunta, tukamuelezea yule askari, alikuwa peke yake. Basi sisi tukajua atatupa msaada kuja kumkamata yule, ila akatuambia tujirudi kesho yake. Ile kesi ni ya, wakasema kwamba ni ya ukatili wa kijinsia. Wakasema turudi siku ya pili kwa dawati. Mimi sasa sana nilikuwa nasisitiza karatasi ile, hata kama ni tunarudi siku ya pili, kwa shida yangu sana ni karatasi ya matibabu.
3.
Lakini ile karatasi kwa kweli sikuipata. Ile Jumanne sikuipata. Jumatano tukarudi, watoto wakatoa maelezo pale dawati. Yule muhusika wa pale akasema watoto maelezo yanagongana gongana, mara anakubali mara anakataa. Kwa hiyo hatuwezi kufungua faili yoyote, hatuwezi kufungua kesi kwa sababu maelezo yao hayaeleweki, wakati serikali imeamini sana watoto katika ushahidi. Sasa wakiwa watoe maelezo yanagongana gongana, hayaeleweki, hatuwezi kufungua. Nikamwambia sasa tunafanyaje? Basi mrudishe hata kwa za mitaa, labda atamueleza kule. Mwisho wa picha yule mtu wa pale akatuambia kwamba subiri niwape barua ya kumuita huyu mtuhumiwa, labda akionekana kwa macho na watoto akimuona labda wataongea.
Kwa hiyo tunakupa karatasi ukamwite huyo mtuhumiwa. Basi mimi nikaondoka na ile karatasi, ndio ikawa kama tiketi alivyopata tu ile karatasi. Yule mtuhumiwa mpaka leo hajarudi hapa nyumbani. Akaogopa. Siku ya Jumatano hiyo, Alhamisi tukarudi, ile muda tunaambiwa turudi, yule mhusika nani hakuwepo, hakuja. Sisi tukaongea nao pale, askari yule ambaye mkubwa pale siku ambayo Juma jana hatujamkuta, siku hiyo tukamkuta, akasema kwa nini hawa watoto watu toka juzi wanakuja waandikiwi toka Jumanne hawaandikiwi chochote? Ndio yani mimi shida yangu ilikuwa kama tujaandikiwa, lakini PF3 itoke kwa haraka kwa ajili sasa hivi hali imebadilika malazi, ili wakapata zile huduma za haraka.
Hata PF3 haitoki
Tulikosa Jumanne, Jumatano tukarudishwa na barua hatukuipata. Siku ya Alhamisi ndo baada ya kumkuta yule sijui mkuu wa kituo, sijui mkuu wa upelelezi, ndo akasema, akawa kama anagomba pale, kwa nini haiandikwi, kwa nini haiandikwi, haifunguliwi ile kesi. Ndo kesi ikafunguliwa. Baada ya kufunguliwa tukaondoka KPFC hatukupewa siku ya Alhamis. Ijumaa ilikuwa siku ya mapumziko ile muungano, hatukuwa na ratiba kwenda kule. Sasa Jumamosi mimi nilibaki hapa nyumbani sana, kwa sababu huwa ni kawaida kwa watoto. Kwa siku moja kitokea huwezi kushangaa. Alipojingia mimi nikamsaidia pale akajisafisha vizuri. Jumapili na mimi nimetoka, yuko mama yake. Hiyo siku ndo ameenda pale, wakati wakastuka mpaka wapangaji, hebu ongea naye vizuri mtoto. Anakataa, labda huyu kuna alichotishiwa. Unajua mtu anaweza kufanya kitu afu kama nitakuua ukisema, mtoto anapata ile hofu, na yule mtoto jambo la kufa analiogopa. Sasa ndo babake akamuita, ehe, naomba uniambie vizuri, unaona umeshaanza sasa, unakaribia kufa, usiposema ukweli unakufa. Sasa kwa sababu yule anaogopa kufa, baba subiri nikwambie ukweli, mimi yule alinipaka mafuta. Ndicho alichokiongea mtoto. Baba yake na ile stroke ilikuwa kama inataka kumrudia mara pili, anapiga moyo, anatesa. Mimi napigiwa simu, narudi ni huko nilipo, bora hata wangenisubiri nirudi. Hali ilikuwa mbaya kwa maneno aliyoyaongea yule mtoto. Kwa sababu yule mtoto mpaka ikafikia sasa kile choo chake sio cha kawaida, harufu yani sio ya kawaida, maana alikuwa na uchafu. Ikabidi ile ile Jumapili nikamwambia mimi, wakati napigiwa simu nikamwambia dadangu haraka, yani hapo usikate na sijui unalia unafanyaje, rudi pale polisi wakupe, ndio hichi kitu nilichokuwa nakitaka toka siku ya kwanza, ili tujiridhishe na nafsi zetu. Akarudi, kurudi maelezo kayatoa pamoja na hayo, hakurudi na PFC, huwezi amini. Siku ya tano akaambiwa subiri mpaka yule alikufungulia kesi ndio akupe. Siku ya iliyofuata ya sita, Jumatatu, ndio yule anatoka hapa asubuhi anamfuata tena baada ya kufanya mawasiliano, kumpigia simu. Yani siwezi kuongea kwenye simu yaliongelewa, lakini tulipata PFC Jumatatu.
kwa shida sana.
Nikamtafuta, kuna afande Adamu yuko pale, nikampigia mbali siku ile, niambia vipi, chukua namba yangu, kama ataonekana mtu mmoja ataniambia. Kwa kweli ushirikiano niliupenda. Nilipompigia tu simu moja, kuna moja mbili tatu, mimi na wasiwasi mtoto aliingiliwa kwa sababu kuna moja mbili tatu. Akasema kwa nini hamkuja kuchukua PFC? Nikamwambia tulikuja jana tukaambiwa mpaka tuwaone nyinyi leo tuwa wadawati. Akasema haraka njoo uchukue. Ndio nikamwambia mamake huyu, akaenda kupewa. Kufika kwa daktari anathibitisha, anasema kweli mtoto kaingiliwa.
Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na mke wa mtuhumiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.